Secretary National Treasury, tuchukulie katibu mwandamizi katika Wizara ya Fedha hivi sasa ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mhm. Mkristo.
5 weka 6.
Mhm.
Haya, kisha katibu mwandamizi katika Wizara ya Usalama wa Ndani hivi sasa Mkristo Muislamu? Ni Mkristo.
Ni Mkristo, ni Mkristo.
Haya, 7.
Ah, jamani, saba.
Unaona? Unaona?
Eh.
Haya, kisha baada ya hapo kule chini, okay, kuna mtu mmoja wa Hindu Council.
Aha. Naam.
Haya, the Registrar of Religious Organization, msajili wa mashirika ya kidini.
Mhm. Nani?
Sasa ya, uwezekano wa kuwa ni Muislamu ni mchache sana.
Mkristo. Kweli.
Sasa swali ni hili, na ndilo nataka kuwauliza Waislamu.
Mm.
Je, mnaona hapa kuna uadilifu?
Hakuna uadilifu.
Ili hali tukiangalia idadi, takwimu inaonyesha hapa Waislamu ni asilimia 10.8.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi kivyangu sioni ikiwa sawa hivyo, nafikiri tuko zaidi ya hapo, lakini ndivyo ilivyowekwa.
Mhm. Naam.
Kisha Hindus wamewekwa 0.1.
Mhm. Nukta moja.
Wao wamepewa mtu mmoja na sisi tumepewa mtu mmoja.
Moja. Mhm.
Sasa hilo nawachia wasikilizaji wetu Waislamu, kina Abu Muhammad na wengine.
Mhm. Mhm. Na wengi wanajiuliza wale Waislamu ambao walipewa nafasi ya kutuwakilisha katika lile jopo kazi, mbona hawakupendekeza?
Naam. Naam. Sasa hapa kazi kwao na kazi kwa hivyo tuseme wao walifanya kazi yao, sisi sasa kazi ni kwetu.
Mhm. Mm.
Si huu ni mswada?
Kweli.
Huu mswada kabla hujapasishwa bungeni, maoni yetu yatatakiwa tuyatoe.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo tuna fursa sasa.
Mhm.
Sijui kwa nini hawakutetea, lakini hicho ndio kiasi walichoweza kufanya.
Mhm. Lakini pia ukiangalia idadi ya ambao sio Waislamu na wao hata kama kura ilipigwa, bila shaka kura upande wa pili ndo.
Naam. Naam. Lakini mara nyingine hutegemea pia hoja na msimamo.
Aha. Mm.
Nikikurudisha nyuma kidogo, unajua wewe ni Gen Z, labda ukumbuki mambo ya katiba.
Mhm.
Kipengele cha 170 katika katiba yetu kinazungumzia juu ya mahakama ya kadhi.
Naam. Mhm.
Ukiangalia katiba ya zamani, kwanza katiba imekuwa miaka 14 tangu ilipopasishwa.
Mhm. Naam.
Jana ilifikisha miaka 14.
Mhm. 10 na naam, naam.
Kwa hivyo kama ilikuwa ni mtoto ashakuwa mtu mzima sasa, ashakomaa sasa, ni barubaru.
Ashakuwa kweli.
Ashakuwa, katiba yetu ni Gen Z pia.
Mhm.
Kulikuwa na kipengele namba, siwezi kukisahau, kipengele namba 66 katika katiba ya zamani.
Mhm.
Madina, watu wengi hawajui, ili mahakama ya kadhi ibaki pale, kulikuwa na kazi kubwa sana katika ile tume ambao baadhi yetu tuliwahi kuwa pale ndani yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waislamu walikuwa ni 6, wasiokuwa Waislamu walikuwa 21, na
Subhanallah. Aha.
kulikuwa na nguvu sana za kusukuma mahakama ya kadhi iondolewe, lakini nashukuru alhamdulillah, Waislamu wakawa na msimamo, mahakama ya kadhi ikaweza kubaki pale.
Mhm. Naam.
Lakini wale wanaokumbuka, sijui unajua asili ya ODM, unajua niacha nikurudishe nyuma kidogo, na wasikilizaji tuwarudishe nyuma kidogo katika historia.
Kweli.
Kwanza ODM ina neno O, O inasimamia neno gani?
Mm. Orange.
Orange.
Eh.
Imetoka wapi ile neno orange?
Orange. Kwa chungwa.
Ndio ni chungwa. Kwa nini sio papai wala tufaha wala limao?
Chungwa hilo.
Mbona ni orange?
Mhm.
Kwa nini ODM ni orange?
Tueleze. Mhm.
Haya, tarikhi kidogo, acha turudi nyuma katika historia.
Naam.
Turudi nyuma mwaka wa 2005. Ulikuwa wapi Madina?
Mhm.
2005.
Darasa la ngapi?
Very good. Gen Z hao.
Ehe.
Mwaka wa 2025 tuliweza kupiga kura ya maoni ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Watu wanakumbuka tu kura ya maoni ya mwaka 2010.
10, naam.
Ya kwanza ilikuwa ni 2005.
And 5.
Na ikawa tunapigia katiba. Wale wanaopiga yes, nembo yao ilikuwa ni ndizi, banana.
Mm. Mhm. Nakumbuka enzi hizo.
Wale wanaopiga no, nembo yao ilikuwa ni chungwa.
Naam. Chungwa. Naam.
Na hizi nembo ziliweza kupendekezwa na Kivuitu, alikuwa ndiye mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, akapendekeza.
Mhm. Mhm. Naam.
Waislamu tukapiga o, orange.
Mhm.
Nakumbuka mimi nilikuwa sehemu za Garissa, mpaka wamama wazee wanauliza lin, lin au lin au lin, kwa Kisomali ni chungwa.
Chungwa. Mhm.
Abu Muhammad atatukosoa kama sivyo. Kwa nini?
Mhm.
Mahakama ya kadhi ilikuwa imetolewa katika katiba hiyo.
Mswada wa kwanza tuliopigia kura mwaka 2005, mahakama ya kadhi ilikuwa imeondolewa, kukawekwa kitu ambacho hakuna aliyependekeza, religious courts.
Mhm. Mhm.
Kipengele kinasema kutakuwa na mahakama za kidini.
Naam.
Kisha angalia umuhimu wa watu kusoma na kujua.
Mhm. Mhm.
Chini yake ikasema bunge litabuni sheria kuhusu mahakama za Waislamu, za Wakristo, za Wahindu na watu wengine.
Mhm.
Wasiojua maana wakasema bado iko mahakama ya kadhi.
Mhm.
Tukaambia jamani, zindukeni, imetolewa ndani ya katiba, inapelekwa katika sheria ya bunge, Act of Parliament.
Mhm.
Ikiwa katika Act of Parliament inahitaji simple majority kuondolewa, na simple majority ni kuwa na quorum na mtu mmoja zaidi, inaondolewa.
Ehe. Mhm. Naam.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, Waislamu walizinduka, tukapiga no.
Mhm.
Alafu of course wanasiasa, unajua hata Gen Z nafikiri kuna mtu alijaribu kwenda kusajili chama cha kisiasa.
Naam.
Kila kunapotokea matukio huwa ni fursa ya wanasiasa.
Kweli.
Akajitokeza mtu akaona Orange imeshinda, siwacha nitengeze chama kinaitwa Orange Democratic. Ikaundwa Orange. Orange yenyewe ikaja ikagawanyika mara mbili.
Naam.
Unakumbuka?
Ehe.
Chama kimoja kikaenda na ikawa nembo yake ni chungwa zima, ni ODM hiyo.
Mhm. Mhm.
Kisha ODM nyingine ambayo ikaja ikawa Wiper, wakawa ni chungwa na nusu.
Na nusu.
Unaona?
Naam.
Kisha baadaye wakaona tutachanganya watu, mwavuli, tukatoka kwenye mwavuli.
Ehe. Naam.
Kisha neno Wiper watu wengi hawajui limetoka wapi.
Ah ah.
Ya akhi, matukio ya kisiasa ajabu ajabu, nakwambia. Mutula Kilonzo, marehemu Mutula Kilonzo alikuwa yeye ni mwana chama shupavu wa Wiper.
Ehe. Mhm.
Ilikuwa kila wakikutana kwenye mkutano nasema Wiper tusalimianeni, tusalimiane Wiper kwenye mpaka jina likatoka Wiper.
Wiper. Oh. Ehe.
Nafikiri vyama vya kisiasa majina inaweza kutoka katika jambo lolote.
Lolote lile.
Na Gen Z nafikiri kuna watu walijaribu kusajili likakataliwa.
Kusajili na labda watasajili uchaguzi ujao labda.
Na imekataliwa kwa sababu imesemekana kuna ubaguzi ndani yake.
Ehe. Eh.
Kwa majina 11 yamepelekwa, yote yanabeba Gen Z, sijui National Party, Gen Z, Democratic Party.
Eh. Jenzi. O lazima
Sasa ikawa itabagua watu, na katika sheria za vyama vya kisiasa isiwe kuna chama ambacho kikisajiliwa kitawatenga watu wengine.
watu vyama. Aha. Mhm. Kweli.
Akasema hiki kitawatenga watu kwa msingi wa umri.
Ehe.
Tumetoka tukaingia katika siasa.
Ehe.
Sasa nasema katika tume yoyote inafaa, ukiwa katika tume yoyote uangalie maslaha ya wale ambao unawawakilisha pale.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, ikiwa wewe umechaguliwa kuwa katika tume fulani au katika jopo kazi fulani, sasa ni umechaguliwa kuwakilisha jamii fulani, na lazima uangalie maslaha ya ile jamii ndani ya lile jambo, na ndio sababu idadi ni muhimu sana.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa mfano, katika hii commission hapa kuna jambo lingine ambalo ningependa wasikilizaji labda waweze kulichangia hapa.
Mhm. Mhm.
Mmojawapo katika hawa wanatume atakuwa ni huyu mwenyekiti, na mwenyekiti huyu atachaguliwa na rais. Lakini hebu tuangalie huyu mwenyekiti anafaa kuwa mtu aina gani? Kumbuka ni tume ya kushughulikia taasisi za kidini.
Mhm. Mhm.
Sasa hapa tuangalie qualification zake, kisha tuone kuna kasoro gani. Kwanza awe ni Mkenya, raia wa Kenya. Sawa, hatuna neno, hatukutarajia tume yoyote ya Kenya iongozwe na mtu ambaye si raia.
Mhm. Kiongozi. Mhm.
Kisha awe holds a degree in theology or possesses an equivalent. Okay?
Mhm.
Awe na shahada katika masala ya dini or possesses an equivalent qualification from a university or academic institution recognized in Kenya. Awe pia ana ama shahada ya masala ya dini, amesomea dini, au shahada nyingine yoyote ambayo inatambuliwa katika vyuo vya hapa nchini Kenya.
Mhm.
Kisha awe na miaka na uzoefu wa miaka 15 au zaidi katika masala ya kidini.
Mhm.
Kisha awe ametimiza masharti ya sura ya 6 katika katiba. Kumbuka sura ya 6 inazungumzia juu ya maadili, mtu mwenye maadili mazuri, leadership and integrity, uongozi na maadili mema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay? A person shall be qualified for appointment as a member. Kisha tuje sasa kwa sasa, hiyo ni mwenyekiti. Kwa hivyo Mkenya Shahada katika masala ya dini, uzoefu wa miaka 15, na awe pia ametimiza masharti yaliyoko katika sura ya 6 katika katiba yetu. Haya, je, mimi na wewe ili tuwe wanatume katika ile commission tunatakiwa tuwe na tunasema aje, viwango gani vya elimu ama tuwe na tumehitimu mambo gani? Ya kwanza tuwe ni Wakenya, kisha mtu awe na degree ya kwanza, bachelor's degree from a university or academic institution recognized in Kenya, chuo chochote ambacho kinatambuliwa hapa nchini Kenya. Kisha pia awe ametekeleza masharti yaliyoko katika sura ya 6 naam, hayo ndio masharti yaliyoko. Kwa hivyo masharti matatu kwa yule ambaye ni mwanachama, masharti 4 kwa yule ambaye atakuwa ni mwenyekiti.
Naam.
Ukiangalia hapa sharti ya ziada kwa yule mwenyekiti ni awe na uzoefu wa zaidi ya miaka mingapi? 15 katika masala ya dini.
15.
Haya. Kisha kuna mambo ambayo yatamfanya mtu asichaguliwe. Kwa mfano, akiwa ni undischarged bankrupt, mtu ambaye ametangazwa kuwa amefilisika, basi hawezi kuwa pale.
Amefilisika, naam.
Wa pili ama pili, has been convicted of a criminal offense and sentenced to imprisonment for a term exceeding 6 months. Amehukumiwa kwa hatia ya jinai na ameweza kufungwa muda wa miezi 6 au zaidi. Huyu hafai.
Hafai kuongoza.
Naam. Holds a political office at the time of appointment. Awe anashikilia cheo chochote cha kisiasa wakati ule. Madina, hapo sijui ni kwa nini unaona hafai kuwa na cheo chochote cha kisiasa.
Kweli hafai kwa sababu ataongoza tume hiyo kama mwanasiasa.
Naam. Ni kweli, na ataingiza siasa ndani yake.
Ndani yake, kweli.
Has previously been removed from any office for violation of the constitution or any other written law. Asiwe ni ashawahi kuondolewa katika wadhifa wowote kwa sababu ya ukiukaji wa sheria. Kwa hivyo hayo ndio masharti ambayo yanafaa kutimizwa na mtu yeyote ambaye anataka kuwa mwenyekiti wa tume hii mpya ambayo inapendekezwa ya kusimamia masuala ya kidini, na pia wale ambao ni wanachama wawe na wametimiza haya masharti. Nakumbuka Madina, pamoja na kuwa hii tu ama jopo kazi hili limependekeza mabadiliko haya na sheria mpya, kuna taasisi nyingi za kidini hasa wasiokuwa sisi wanalalamika sana, kwa sababu wanasema kwa nini serikali itake kuvidhibiti ama kuzidhibiti taasisi za kidini? We don't need regulation from government, eh? We can self-regulate, tunaweza kujisimamia wenyewe. Na serikali upande mwingine inasema katika huko kujisimamia kumekuwa na matatizo, ndio maana mambo kama vile Shakahola na mengine yakatokea, yani matumizi mabaya. Naam.
Shukran wakili, naona dakika 55 zimekatika baada ya saa 5. Hivyo basi tutakomea hapo kwa sasa, lakini baada ya muktasar nitakupa fursa zaidi angalau uendelee kutueleza hayo yote. Hivyo basi, mpendwa msikilizaji, usiende mbali, zidi kujumuika nasi. Baada ya muktasar tutakupa wewe nafasi ya kuuliza swali na pia kutoa maoni yako kuhusu hii ripoti ambayo ilitolewa na jopo kazi ambalo liliteuliwa kutathmini hali huko Shakahola. Hivyo basi usiende mbali, ni wewe tu uzidi kujumuika nasi.
أحب الوفاء.